Zungumza watu wakisikia. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Niko na furaha nikiwa nimesimama mbele yenu siku hii ya leo, kwa kuwa Mungu amekuwa mwema, amekuwa kimbilio langu, nimemuona akiniongoza katika maisha yangu na nazidi kutumainia hilo jina lake na wokovu wake. Jina ni Felix Muriithi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tuko na mke wangu, ningemuomba amsalimie ili niweze kuendelea. Leo ni siku ya kipekee kwa sababu katika kanisa letu lote tunasherekea ushindi wa Bwana tukiongozwa na kikundi cha wakina mama WOMAN'S GUILD ambao wamekuwa hapo zaidi ya miaka 100. Kwa hivyo leo ni siku kubwa sana, tukijua ya kwamba hiki kikundi kimekuwa pale kwa miaka mingi na kimetenda ama kimefanya kazi baribari. Na leo ni siku kuu yao ambao wanafika kilele ya siku hii, na tunajua mko tayari kusimama na wao. Si mko tayari? Mko tayari? Hamuongei, nasikia mnaongea na chini chini. Uliza neighbor kama anasikia vile ninasema. Hey, just ask the neighbor. Unamusikia vile anaongea na ako sauti ya chini. Tuombe ili tusikie neno, ili tusikae kwa sababu muda nao umetusonga. Twanyamaza kimya mbele zako Baba, tukijua ya kwamba uko pamoja nasi asubuhi hii njema. Umetuleta ili uweze kunena nasi, ili uweze kutubariki, ili tuweze kusikia mawaidha yako kutoka neno lako, na kupitia kikundi cha wamama uweze Bwana kutubariki na tuweze kuwa watu ambao kwa hakika ni watu speseli mbele ya macho yako. Kwa hivyo sasa kuja utuzungumzie. Mimi nikiwa mbele ya watu wako, unitumie ili Bwana utubariki zote na tutoke katika nyumba hii tukisema tumekuona. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana asifiwe. Tunaambiwa sisi ni taifa ama sisi ni watu speseli mbele ya Mungu, ama sisi tumekuwa tunu mbele ya mataifa yale mengine yote. Sisi ni wa kipekee. You are a treasured possession. You are treasured possession. We kindu kia bata muno we mbere ya maitho ma Jehova. And when I was preparing about this message, nikakumbuka ya kwamba sisi watu kuna vitu tumewekelea sana. Kuna vitu ambazo tunachukua vikiwa vya dhamana sana katika maisha yetu. Na vitu hivyo tunavijua wengine wetu. Wengine wetu tunapenda mashamba. Hakuna mmoja wetu ambaye hapendi shamba. Na mashamba, wakati tunataka kununua mashamba, wanaume wengine hata waambii wake wao wanaenda kununua. Wengine hata wajui title deeds zimewekwa wapi. Na zingine zimewekwa kwa benki, zingine zimewekwa kwa mawakili. Kwa sababu ni vitu vya siulize, siambie ni vitu za dhamana. Na hutaki hata yule mko karibu naye ajue, kwa sababu wewe Umejitayarisha na ukaweka mambo yako. Kuna mambo na kuna ingine sana kali, ile inaitwa the will. Bwana asifiwe. Hebu uliza neighbor kama anajua kuna will kwa nyumba yake. Will. Will ni kuandika kama utaenda vile mali yako itafanya nini? Vile mali yako itagawanywa. Ni nani ataenda na share hii? Ni nani ataenda na ile ingine? Na will mara nyingi wanaume wengine tuko nao hapa hawaambiangi hata wake. Hello, men in the house? Men in the house? Hello? Ala, waongei? Si maneno tumeiona. Hii maneno iko kila mahali. Vitu vya dhamana, you treasure them. You keep them safe. You keep them safe. Zinawekwa na unalipa hata ule amekuweke. Sio bure. Sio bure, kwa sababu ni kitu unadhamani sana. Miaka iliyopita mingi kiasi, watoto wangu wanachezanga na mimi. My children. Sitaki kusema our children, my children. Unajua kwa lugha yetu ya kule Meru, watoto ni wanani? Watoto ni wanani? Wameru wale wako hapa, watoto ni wanani? Ni wa baba. So I am putting in the Kimeru way that my children. Na wakaamuka siku moja mapema. Mapema sana. Na wakati waliamuka mapema, kulikuwa ni siku ile ya Fool's Day. Fool's Day. Na wakajipanga wao wawili, wakajipanga vile mimi nitakuwa wa kudanganywa, nidanganyike vizuri na niamuke. Hata nilikuwa mimi nimelala, lakini wao waliamuka mapema. Na sasa wakati waliamuka, waliitana kwa nguvu. Wakaitana kwa nguvu, wakasema wezi walikuja usiku na hakuna kitu iko sitting room. Nothing. Kila kitu imefanya nini? Kila kitu imeenda. Hebu ujiulize kama wewe ungeingia box. Wewe you can imagine niliamka namna gani? Na kuna vitu nilikuwa nimedhamani sana katika sitting room. Ndio wakati ile zinaitwa smart TV zilikuwa zimetokea. Na moja haikuwa imekaa, kwa hivyo nilikuwa nimeinunua muda kiasi tu, ilikuwa imekaa sana na ilikuwa ya pesa mingi. Nikawauliza hata TV. Wakaniambia kila sijui kama wako in the house. Wako in the house. Oh, waliniweka kwa box. Wako leo nadhani wako hapa. Wakaniweka mbo. Sisi zote na my wife pale tuliamuka sijui second kama ziliisha. Tukaone vile wezi waliingia na hatukuwasikia, na vile na kule waliingilia, na tumeweka security ya kutosha. Ni nini ilifanyi? Lakini kile sana kilikuwa kinatufanya tuwe na wasiwasi ni vitu zile za dhamana tulikuwa tumenunua. Vitu za dhamana. Ngoja nikuambie kicheko ile ilikuwa kwa hiyo nyumba ilikuwa kali sana. Kwa sababu mahali ambapo vitu vyako viko ndio roho yako iko. Siwaambie neighbor, vitu vyako vya dhamana mahali Ziko ndio loi. Speak to the neighbor. Speak to the neighbor. Saa hii wengine wetu tukisikia, saa hii wengine wetu tukisikia mabenki mengine yamefungwa, wengine hapa wataamuka, wengine wengi wataamuka hapa, tutawapeleka moshari. Tutapeleka moshari kwa sababu vitu vyao vya dhamana viko wapi? Viko huko kwa bank. Ndio wameweka title deeds, ndio wameweka vitu zingine, wameziweka safe. Kwa hivyo vitu vya dhamana ni kitu ambayo inalindwa sana, kitu inalindwa sana sana. Security is top notch. Security ya vitu hivyo. Men have a tendency of having an attachment with their cars. Men. Sisemi wanawake sana, na wanaambiangwa sana wachunge gari isiwe mke wa pili. You know that? Gari isiwe mke wa, kwa sababu kuna wengine wanaangalia gari kuliko mke, kwa sababu attachment iko juu sana. You value your car. You value your car. You value it so much. Ni heri watu wapate njaa na wewe utengeneze nini? Gari. Kama uko karibu na mwanaume msipikie, mwambie tafadhali gari isikue mbele. Don't value your car more than your... Yes. Don't value your car more than your spouse or more than your wife, more than your children. Uweke dhamana sana yako kwa gari kuliko mke wako ama watoto wako. Hiyo attachment iko na ili niweze, kwa sababu sina muda mwingi sana wa kunena yale ningetaka kunena, ninataka twende ili tuweze kusikia hili neno la wamama. Ati wewe ni speseli sana mbele ya macho ya nani? Ya Mungu. Wewe ni kitu ya dhamana sana. You are treasure and possession. Wewe sio vile tunakuona. Wewe ni kitu ya dhamana. Na mtakuwa tunu watu wangu kuliko makabila yote. Makabila ilikuwa mingi enzi za wana wa Israeli ama Wayahudi hawa, lakini Mungu akachagua kabila moja akaiinua, akataka kutumika kupitia ile kabila moja. Kwa hivyo sisi nasi, hii ilikuwa ni agano ya Musa, the Mosaic Covenant, the Mosaic Covenant. Lakini haikuanza kwa Mosaic Covenant, ilianza kule kunaitwa Abrahamic Covenant. Ni agano ya Ibrahimu na Mungu, ndiyo inaendelea kufuatana. Kwa hivyo sisi ni wana wa ahadi, sisi ni wana wa ahadi, we are covenant children, na ni lazima tuweze kutimiza agano zote za Mungu, agano zote za Mungu, na tuzitimize vizuri. Kwa hivyo tukiangalia tunaona wana wa Israeli wanakumbushwa. Hawakuwa wamekaa, walikuwa kwa muda kidogo sana, na Mungu akawakumbusha kule amewapitishia. Wamepita kwa makari, wamepita jangwani, wameendelea na safari, wametoka Misri, na miezi miwili ikianza mwezi wa tatu, siku ya kwanza kama leo, wanaambiwa sasa waambie, wamesahau. Wamefanya nini? Uliza neighbor kama umesahau. Umesahau yale Mungu amefanya. Umesahau vile Mungu amefanya miujiza ili utoke katika nchi ya utumwa. Umesahau vile wewe ulikuwa.
Unajua wengine wetu tukinena mahali tumetoka hautaamini. Utaona kama ndoto. Utaona kama tunaota. Kwa sababu hatukuwa vile tulivyo sasa. Kuna wakati ulikuwa unakosa hata chakula mara tatu ama mara mbili. Unakula chakula mara, si unakumbuka hiyo siku? Si unakumbuka siku ambao wewe Mungu amekutenda, amekuleta, uko na mambo makubwa makubwa, lakini wengi wetu tumesahau. Ndiye anawaambia sasa wakumbushe hao wana wa Israeli, wakumbuke vile Mungu aliwabeba juu ya mbawa za tai, wakabebwa juu juu, wakatolewa nchi ya utumwa. Nimwambie wapendwa na wapenzi wangu, tumetoka mbali. Tumetoka? Hii kameme yangu nasikia inakwama kidogo. Tumetoka mbali. Na siku ya leo Mungu amekuja kutukumbusha sisi ni akina nani, who we are. Kwa sababu tukijielewa sisi ni akina nani, mambo itabadilika. Ujielewe. Ujielewe wewe vile Mungu anakuchukua, vile Mungu anakuona, vile Mungu angetaka ufanye. Kwa sababu sisi ni watu wa agano. Sisi ni watu, na kwa sababu sisi ni watu wa agano, ni lazima tukae kama watu wa agano. Kwa sababu tumenunuliwa. We have been bought with a price. Tumenunuliwa na dhamana kubwa sana kwa Yesu kufa msalabani. So kama ni hivyo, kwa sababu tumenunuliwa na tukaitwa sisi ni watu speseli, watu wa kipekee, na tunaambiwa tutakuwa watu wa kipekee na makuhani. Tujielewe na tufanye kazi ya Mungu. Hii niko na mambo machache yale ambayo tunaweza soma katika haya masomo yetu mawili. Jambo la kwanza, sisi kwa sababu ni watu wa agano, hilo linatupea sisi kuwa na uhusiano na Mungu kupitia neema yake. Kupitia, si umwambie ustahili. Sio kustahili unastahili, si ati ni kazi, ni kwa neema tu. Siwaambie neighbor, ni kwa neema. Mambo yale umefanyiwa ni kwa neema tu. Nothing else. Nothing else. Ni kwa neema ya Mungu uko vile ulivyo sasa. Jambo hakuna lile umesema mimi nimejipanga mwenyewe. Mahali umefika, mambo yale umeweza kufanya ni kwa neema. Uko na uhusiano mwema na Mungu kupitia neema. Na ukijua hivyo, utakuwa mnyenyekevu, utakuwa wa kutumika, utakuwa wa kujua Mungu huyu ni nani, kwa sababu ni Mungu mwema. La pili, wewe kwa sababu ni mtu wa agano, inakupea wewe uwe mtu wa dhamana sana. Kwa sababu ya agano ya ile Mungu aliagana na wana wa Israeli, we are now, it gives us great value and significance. Sisi si watu hivi hivi. Sisi ni watu wa dhamana. Na mtu wa dhamana hata akaangi hivyo na akurangi hivyo hivyo, hata anenangi maneno hovyo hovyo. Najua nyinyi ni watu mnahudhurianga mambo, mnahudhurianga sherehe. Kama leo ni sherehe ya Madaraka, na pale mbele kunaandikangwa viti, kuna viti leveled. Leveled. Hii ni ya fulani ya fulani, na wezi ukaenda kujipeleka hapo. Na kunaambiwa wageni mashuhuri. Wageni ambao ni very important guests.
Siwaambie neighbor kutoka sasa wewe ni VIP. Mbele ya Mungu. You are very important. Inakupea kwa ajili, kwa sababu ya damu ya Yesu. Sisi ni my VIPs. Kwa sababu sisi tumenunuliwa na damu ya Yesu. Wewe sio mtu wa kunena maneno bila kutafakari vizuri. Wewe sio mtu wa kunena na kuongea mambo ambayo haina njia wala haina mwisho. Wewe ni mtu wa kipekee. Hallelujah. You are very important. Wewe ni mtu wa dhamana. Wewe ni mtu, na unaambiwa kwa sababu wewe ni mtu wa dhamana, ni lazima sasa ukae kulingana na agano. Kulingana na agano ya Mungu. This covenant ambayo ni nzuri sana. Na sasa kama wewe ni mtu wa agano, also inakupea, unajua katika ufalme huu tumeambiwa sisi ni wa kingdom. We will become, we are chosen race. A chosen race. Sisi ni watu ambao tumechaguliwa, ni watu ambao tuko na ufalme wetu, na huu ufalme wetu uko na kiongozi. Uko na nani? Kiongozi wetu. Na kiongozi wetu mkubwa sana, hakuna mwingine, ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na kiongozi, tuko na mfalme ambaye tunatakikana tumutumikie. Usitumikie mwingine, ni utumikie kiongozi wako, naye ni Yesu Kristo. Halo, Bwana asifiwe. Hebu uliza neighbor kama anatumikia Yesu Kristo. Kuna wengine hawatumikii Yesu, wanatumikia watu waonekane, wasifiwe. Na waambiwe well done. Lakini huduma hii tuko hii, hata ukitumikia watu namna gani utasurubiwa wapi? Mwisho ni wapi? Siwaambie neighbor mwisho ni wapi? Tafadhali. Watu wa Mungu mara nyingi hawaoni. Hata ukitumika ujitoe namna gani, kama vile Yesu mwenyewe alitumika, baadaye walimwagika msalabani. Kwa hivyo hata sisi wakati tunajiunga na kikundi hiki za makuhani, tujue ya kwamba kazi yetu haitakuwa rahisi. Even tukitumikia Mungu wetu na Yesu wetu, kuna wakati utakuwa mgumu. Kuna wakati tutaambiwa maneno, na ndio tunaambiwa hata jiwe lile la msingi lilikuwa limekataliwa. Yes, it was rejected. Kwa hivyo hata sisi tutakataliwa, lakini tujue ya kwamba hii ufalme wetu uko na kiongozi. Haleluya. Uliza neighbor, kiongozi wako ni nani? Unajua wengine wanaongozwa na mchungaji, wengine ni elder wake, wengine ni dikoni. Wafuatangi Mungu. Wafuatangi Mungu. Wewe ni lazima ujue wewe ni wa Mungu. Wewe ni, na kwa sababu wewe ni Mungu, ni wa Mungu, na wewe ni kitu ambao ni speseli sana, wewe ni mtu wa dhamana sana mbele ya Mungu. Tumikia Mungu peke yake. Tumikia Mungu, na ukitumikia Mungu peke yake, then ninataka kukuambia mambo yako itakuwa mazuri sana. Itakuwa mazuri. Naenda kumalizia, kwa hivyo sikai sana. Jambo lingine tunaambiwa, kwa sababu sisi ni watu wa agano, jambo lingine lile linatupia kujua sisi ni wakina nani, ni tuwe watu wa roho ya kupendana. Roho ya yes, the spirit of love. Kwa sababu sisi ni watu wa agano, sisi hatukai kama wale wengine. Sikia wewe vita hapa, vita pale. Hata kuna wengine hapa Kuwa akitoka nyumbani wamekosana, wamevurugana, wameitana maneno. Haleluya. Bwana asifiwe. Hamusemi amen. Lakini si wa Bahati hao ninasemea. Hao ni wa kwingine. Wa kanisa neighboring. Neighboring Bahati. Neighboring? Yes. Na waonangi watu kama watu. Wanaonanga watu kama viatu. Wanadharau watu, hata akipitana na wewe na unajua ni wa district yako hawezi akakusalimia. Anapita tu. Hello. Ana assume hajaona. Hajaona. Na kuna wengine wanajifanyanga sana. Wengine wanakuassume hawajakuona. Wengine wanakupandishia vioo kwa sababu walibarikiwa. Wao hawaendangi miguu, wanaendanga na magari mazuri mazuri. Bwana asifiwe. Ambia neighbor, ambia neighbor, tupendane. Na sio kwa sababu ya kile mimi ninakupea. Hapana, ni upendo wa Mungu. Ule unaitwa unconditional love. Upendo ambao sio upendo wa kawaida. Sio kwa sababu ninakupenda kwa vile unasimamanga na mimi. Ukiwa kwa mkutano ukisikia nimegongwa sana, mkono juu unanisupport. Hapana, huyu ananisupportanga sana. Hapana, sio hiyo. Haleluya. Haleluya. Upendo wa Mungu ukionekana kama vile sisi ametupenda, kwa sababu tumependwa upendo wa ajabu. Hajatupenda kwa sababu tuko wazuri. Hajatupenda kwa sababu tunatenda mema. Hajatupenda kwa sababu tunafuata njia zake. Wengine wetu ni wabaya sana. Kama tuko na screen, tuweke screen kutoka Monday to watch video. Unaweza fanya nini? Nipe hiyo kameme ingine. Watu wa media mtusaidie hapo. Ninasema tukiweka video pale, tuangaliwe vile tumekuwa the whole week, one week only, unaweza shangaa. Na unaona ni sisi tuko hapa leo. Tumekuja. Tumefanya nini? Tumekuja na tunaonekana tuko sawa. Ndio kila wale waona vile ako sawa. Ako sawa. Ako kuna mahali unaona kama amekosea hii wiki. Wiki ambayo imepita. Nikwambie ni upendo wa Mungu umekufikisha hapo huko. Kwa hivyo ni vizuri ujielewe wewe ni nani. Ni vizuri finally nimwambie wapendwa, na ili tumalize, kwa sababu sisi ni watu ambao tumependwa na Mungu sana. Tuko na Mwokozi wa kuabudu. We have a savior to worship. We have a savior? Yes, no other. No other. Na ningetaka tufike pale mwisho, kwa sababu sisi tunaambiwa kama mawe yaliyo hai tujengwe nyumba za kiroho. Tujengwe nyumba, tumtumikie kama makuhani waliokubalika, makuhani ambao wamekubalika na Mungu. Tumtolee Mungu dhabihu zetu takatifu za kiroho. Siwaambie neighbor kutolea Mungu dhabihu takatifu. Kutolea Mungu dhabihu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Sisi tuko na kiongozi, tuko na mfalme wa kuabudu. Hatuabudu miungu mingine ile ambayo imetengenezwa na watu. Sisi ni watu wa kipekee. Haleluya. Bwana asifiwe. Ambia neighbor, Wewe ni mtu wa special. Wewe ni, you are a special person. You are very special. Usije ukadharauliwa na yeyote. Watu wasije wakakuona wakasema wewe hufai. Katika ufalme huu zote tunafaa. Kwi mundu ukuroraga uguo akona waingirire guku, waingirire ngirudi atia? Uliingia ngirudi namna gani? Mwambie ni kwa neema. Kuna watu wanakuangalia wanashindwa, hata mchungaji aliitwa namna gani huyu sasa? Ni watu walikuwa wamekosa. Huyu aliitwa aje? Ako na calling. Wewe ndio unapimanga calling. Wewe sio unapima calling. Kwa sababu Mungu wetu anatuambia zote watu sisi ni watu Na ukijua hivyo utajidharau tena. Utafanya makubwa ya Mungu kwa sababu yeye mwenyewe ndiye atakuwezesha. Sio kwa nguvu zako, sio kwa nini. Na unaambiwa uondoe. Ukisoma hiyo barua ya Petro ya kwanza, utaona ukisoma mstari wa kwanza vile unasema kuna mambo unatakikana uondoe ndani ya roho yako. Na ningeomba media, sijui kama wako tayari ili tusome hayo maneno, usikie vile unatakikana kuondoa. Ukiondoa hayo maneno, wewe ni kitu ambao ni mtu ambaye anapendwa na Mungu, na wewe ni a treasured possession. Media, sijui kama wako tayari ili nimalize. Namaliza sasa, sihubiri tena. Lakini ambia neighbor basi, hiyo ni verse 1. Wekeni uovu, yes. Hiyo ni verse 1. Wekeni mbali. Unajua unaambia wekeni mbali. Weke mbali uovu wote. Ambia mtu huyo mwingine uovu wote. Uovu wote na hila yote na unafiki na usunda na masingizio yo, utakuwa kitu ya dhamana. Utakuwa kitu ya dhamana. Na utaweza kutumika. Wewe utaweza kutumika. Mungu atakutumia. Na nikwambie, you have an impact in this world. Pale huko utabadilisha. Pale huko utafanya makuu ukiongozwa na Mungu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. God bless you. Sasa tunaweza simama. Tunaweza simama zote. Chukua dakika moja ulize, umesahau mangapi? Umesahau mambo mangapi ya Mungu? Yale amekutendea. Uangalie mahali umetoka. Amekubeba na mabawa ya tai. Amekubeba wakati ulikuwa mgonjwa. Amekubeba wakati kazi ilikuwa chini sana. Amekubeba wakati haukuwa na chochote. Sasa wewe ni tajiri mtajika. Amekubeba wakati ulikuwa na nguo moja. Huyu Mungu amekubeba. Wewe anakujali sana hata saa hii. Mwambie asante Mungu. Mshukuru. Na mahali umesahau akukumbushe. Akukumbushe tena. Ili na wewe sasa uweze kutumika vizuri katika kazi yake. Asante Mwenyezi Mungu kwa kunena nasi na sauti ambayo inasikika. Twakushukuru, twakuinua. Na kwa sababu sisi umetuambia sisi ni watu speseli mbele yako, tunataka kutumika na wewe. Unatupea dhamani kubwa. Our value to you, God, is not comparable. Sisi hautufananishi na wengine kwa sababu sisi ni kabila ya Yesu. Tunajua Bwana utatushindania. Endelea kutubariki, endelea kutuongoza.
ili tuwe wa kutumika katika nyumba yako. Naweza kuwa hapo na uko na jambo ungetaka tulisimamishe mbele ya Mungu, inua mkono wako tuweze kuomba. Twasema ni asante Baba, wewe unajua watu wako wameinua mikono kwa imani. Naomba ukutane na mahitaji yao moja kwa moja, na ili Baba wewe uweze kujidhihirisha katika maisha yao, waweze kujua ya kwamba unawadhamani zaidi kuliko vile wao wanafikiria. Kutana nao sasa na uwatende mema, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. God bless you.